Vitu vitatu vya kuzingatia wakati unatengeneza garden ama kama una garden ya nyumbani sana sana kwa Tanzania. Cha kwanza kabisa, kama ni msimu ambao sio wa mvua, yani kiangazi, lazima uzingatie kumwagilizia. Yani lazima yale majani kama ni nyasi au maua, zote zile zipate maji ya kutosha. Lakini pia kama utahitaji kuweka mbolea, ni muhimu kuweka mbolea ili kuhakikisha kwamba huu msimu ambao ni wa sio wa mvua, manake yale majani au yale maua yanapata mbolea sambamba na kumwagiliziwa. Lakini kitu cha pili, majani yale yanapochipuka lazima ulinde ule ustawi wake kwa kukata majani. Hapo lazima uyakate sasa kitaalamu ili yalingane katika size. Lakini kitu cha tatu ambacho watu wengi hawafahamu, kitu ambacho hawafahamu ni kufanya fumigation. Umeona sana wakati huu wa masika ambao wadudu sana sana wanahama kutoka sehemu za nje kwenda ndani. Sana sana sasa hata udongo pia unaachilia wadudu. Wadudu wanazaliana kwa kipindi hiki cha masika na mvua zinapokuwa zinanyesha. Kwa hiyo lazima kama garden iko ndani ya fence, uhakikishe unapiga dawa tena ya kitaalamu kabisa. Unapiga dawa kwa ajili ya kulinda kwamba wale wadudu wasishambulie sana zile nyasi zikaharibika kwanza, lakini pia isiwe kero kwa watu ambao wako pale ndani. Umeona, kwa sababu tayari kunaweza kukawa mazalia ya mbu, lakini pia nge na nini zinaweza kupata maficho hapo. Saa nyingine hata sasa wadudu ambao ni hatari zaidi kama nyoka. Kwa ukishafanya fumigation hapo garden yako inakuwa ni inastawi vizuri, lakini pia ni salama. Asante.